Inabidi utambue katika maisha kila mtu hufanya kitu kwa sababu. Hivyo zipo sababu ambazo zimefanya mimi nifanye haya.
Kwa unadhihirisha wazi kwamba wewe ni adui, si ndio? Na kwa nini unaficha sura yako?
Kwenye safari ya kufanikiwa, sielewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa, mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamaa?
Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Fuguso, inabidi utambue katika maisha kila mtu hufanya kitu kwa sababu. Hivyo zipo sababu ambazo zimefanya mimi nifanye haya.
Kwa unadhihirisha wazi kwamba wewe ni adui, si ndio? Na kwa nini unaficha sura yako?
Dimela, kumbe ni wewe. Na kwa nini unafanya hayo yote?
Fuguso, haina haja ya kuuliza maswali yoyote yale kwa sasa. Inabidi uangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukaitetea roho yako. Fuguso, I'm sorry.
Kwenye safari ya kufanikiwa, sielewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa, mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye.
Kazi yako bado sijaikamilisha,
Hili sanduku ni la nini haswa?
ila soon kila kitu kitakuwa sawa.
Hili sanduku la nini jamaa?
Hivyo kipindi ambapo naendelea kufanya kazi yako,
Au nimepoteza funguo labda?
nilikuwa naomba unipatie kiasi kidogo cha fedha ili mke wangu aweze kuwa salama.
Ona nateseka na mateso haya.
Moja kati ya vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni kuongeza deni juu ya deni.
Hili sanduku ni la nini jamani?
Alafu Dimela,
Mbona selewi linanichanganya changanya.
usizani kwamba mimi sijui kinachoendelea. Naelewa kila kitu kinachoendelea. Na
Nasaka tonge usiku na mchana, kono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana.
nakuomba ukumbuke kwamba ulipolalia wewe ndipo ambapo nimeamkia mimi. Kwa hiyo sidhani kama kitu tunachokiongea kwamba uko sawa.
Wakunsaidia ni nani? Nadaiwa pesa nilopora mtaani.
Oh,
Rafiki kweli ni yupi?
ni kweli.
Mke wangu yuho itabani.
Ni kweli sehemu ambayo mimi nikawa nalala wewe tayari umeshaamka.
Sina jipya duniani, mala nashika hapa nashika pale, kita usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye.
Na nikukumbushe kitu tu Nesti. Nilikwambia katika maisha kila mtu hufanya kitu kwa sababu. Na hata mimi kufanya kazi zichafu pia kuna sababu.
Hili sanduku ni la nini haswa?
Kingine inabidi pia ujitathmini,
Hili sanduku la nini jamaa?
isije ikawa wewe ndo sababu ya mimi kulala sehemu ambayo umeamka.
Au nimepoteza funguo labda?
Kwa hiyo vipi, pesa unanipa au?
Ona nateseka na mateso haya.
Siwezi kutoka nje ya makubaliano ambayo mimi na tumewekeana.
Hili sanduku ni la nini jamani?
Maliza kazi yangu nikupatie fedha.
Mbona selewi linanichanganya changanya.
Tena naamini nitakupatia fedha dhidi ya ile ambayo tayari ulikuwa ushahitaji wewe.
Okay, siku mbili,
Eti leo nakikosa, mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye.
siku mbili Nesti.
Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona selewi linanichanganya changanya. Nasaka tonge usiku na mchana, kono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana. Wakunsaidia ni nani? Nadaiwa pesa nilopora mtaani. Rafiki kweli ni yupi? Mke wangu yuho itabani. Sina jipya duniani, mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamaa? Au nimepoteza
Sasa hivi
Salama.
funguo labda?
samahani kwa shida na Nesti ya mmiliki
Nesti.
Ona nateseka
hapa.
Nesti hapa hayupo na tushakabidhiana ofisi muda sana.
na mateso haya.
Sijaonana naye kama siku ngapi hivi.
Hili sanduku ni la nini?
Hayupo.
Sorry sister, sijajua labda kama kuna maelekezo ambayo amekupatia, lakini kama Nesti upo ni kwamba nikutanishe naye, mimi ni mtu wake wa karibu sana.
Nesti hayupo kama nilivyokuambia. Hiyo ofisi ni ya kwangu kwa sasa hivi. Yaani sijaonana naye takriban kama wiki mbili hivi sijakutana naye kabisa. Hello? Okay, sawa nimeelewa. Baraka.
Ndio boss.
Naomba uandae magunia 20. Yanakuja kupitia hapa sio muda afu yashone kabisa.
Sawa boss.
Uyashone wanakuja kuyapitia.
Sawa.
Okay, poa.
Arudi hivi apite hivi eti. Lazima tumpate hapa mbele. Hapo hivi.
Nye safari ya kufanikiwa, selewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona selewi linanichanganya changanya? Sakatonge usiku na mchana, kono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana.
Vipi wewe mwanangu? Oya vipi? Boss kuelewi. Wewe mwanangu unakuja unafahamia watu wote, tunakuja unafahamia watu wote tu. Wewe fala nini unajiona mjanja bonge moja la kaselewa wewe. Mambo gani ya kishamba tunaleteana wewe? Hapa mjini kila mtu ana stress yake. Wewe unakuja tu unanigonga from nowhere, unijui nimetoka wapi? Nina nini kinanisumbua? Fala moja tu wewe. Tena angalia. Usinione mimi kama koro nimekustai tu hapa mjini. Sisi ndo andewa, mastreka wenyewe. Utakuja kuingia kwenye 18 siku nyingine fala wewe. Wewe unajiona mjanja.
Au nimepoteza nateseka. Ili sanduku ni la nini jamani?
Ndio. Sawa, lakini nafikiri kila kitu kiko sawa na haiwezi kwenda kinyume kama jinsi ambavyo. Ya, ndio. Naangalia muda wangu hapa nitakapopata nafasi kwamba ni muda gani ili niweze kuwasili maeneo haya, tukae chini tuzungumze.
Jimela, upo mwanangu?
Naam, shon. Nipo.
Mzima?
Ndio, shon.
Marahaba sasa hizi.
Sawa.
Nest.
Naam.
Muda mwingi huwa nikija hapa nakuta mlango uko wazi.
Ndio.
Na wote tunatambua huyu kijana amepotea.
Ndio.
Sasa najiuliza ni nani anayekuja kufungua mlango na anafuata nini hapa? Sasa nataka wote kwa pamoja tushirikiane.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa sana. Moja kwa moja. Mwenyekiti, unajua hili swala liko serious. Alafu nikijaribu kuangalia mazingira naona kama vile kuna mkono wa mtu unahusika pia katika hilo. Kwa sababu unajua jamani, rafiki yangu ni wa muda mrefu, nafikiri nawe pia unafahamu hilo.
Ndio, nafahamu.
Kwa kivyovyote vile lazima nitakutumia nguvu nyingi sana pia kuweza kumpambania kama jinsi ambavyo nampambania wewe ukiwa kama serikali. Sasa nahisi kuna mtu ambaye
Nye safari ya kufanikiwa, selewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa.
anahusika na ni mtu ambaye pengine huenda anaweza kaa anatusikia hata hivi sasa hivi mimi ninavyozungumza na wewe. Kwa mimi ninachokushauri mwenyekiti ni kutuliza akili ili tuweze kumjua kabisa ni nani ambaye anahusika katika hili swala.
Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa
Kwa sababu ni ghafla tu rafiki haonekani. Ikiwa kama mtu wake karibu siwezi kukubaliana na hilo swala, Mimi ninavyoona kabisa kuna mtu ambaye anahusika.
Hili sanduku ni la nini haswa?
Nashukuru. Nashukuru kwa sababu tuko pamoja, na nataka niwaombe.
Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda?
Hili jambo kwanza limeharibu sifa ya kijiji chetu.
Ona nateseka na mateso haya.
Yaani limeharibu kabisa. Na nataka tuhakikishe tushirikiane sisi serikali pamoja na nyinyi vijana.
Hili sanduku ni la nini jamani?
Najua mpo wengi hapa kijijini.
Mbona sielewi, linanichanganya changanya.
Sawa Dimela? Mpo wengi sana hapa kijijini.
Nasaka tonge usiku na mchana, kono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana. Wakunsaidia ni nani? Nadaiwa pesa nilopora mtaani. Rafiki kweli ni yupi? Mke wangu yuho itabani. Sina jipya duniani, mala nashika hapa nashika pale.